Kunta hapa amekuja na mshua master baba yake. Meja, katika historia ya Tanzania wewe umeweka historia.
Kubwa kubwa, sio ndogo, ya kufufuka. Yaani alikuwa Yesu peke yake tu alifufuka.
Sio hiyo bwana ya mziki.
Wewe binadamu wa kwanza wa kufufuka. Na hivi tunavyoongea na wewe bila hisi labda umetuma malaika.
Meja, hivi nyumbani wapi? Kwa hapa Dar es Salaam?
Nyumbani ni Temeke.
Oh.
Yeah.
Sawa. Sitapenda tukumbushie sana tukio lako lile.
Yeah.
Tutalizungumza mbele ya safari kwa sababu kuna mshua master mwingine atakuja hapa.
Yeah.
Unamjua nani?
Ah, hapana.
Utamuona. Mshua master mwingine. Lakini kwa sasa
Sio mimi.
Babake mdogo.
babake mdogo.
Sio mimi.
Ah.
Sio wewe.
Asema kama nishaanza kumjua. Namjua, nishaanza kumjua.
Lakini kwa sasa hivi tuko na wewe pamoja na baba. Hebu tutambulishe kuhusu baba.
Huyu ni babangu mzazi kabisa.
Oh, okay.
Ya kabisa kabisa.
Baba karibu bwana. Shikamoo bwana. Hao wanakuja sana mameneja. Mimi nikajua meneja wake. Ah, mambo haya. Ah, baba shikamoo zako.
Baba kijana.
Mkajua meneja Kandoro mwingine.
Ehe. Kajua meneja Kandoro wengine. Tukajua.
Na ni mtu ambaye alikuwaga anapambana sana ili mimi niwe na maisha mazuri. Cha kwanza aliamua kunipeleka shule, na ingawa hakuwa na uwezo mkubwa wa kipesa, lakini alipambana kwa uwezo wake ili mradi nisome. Lakini ndio hivyo, ujanja ujanja kwa mwingi nikashindwa kusoma.
Sasa huo ujanja.
Ndio ujanja ujanja, ujinga ujinga wote ukichanganya ndio hivyo hivyo. Kwa nikashindwa kusoma na nikaishia kidato cha pili kasoro.
Kweli kasoro.
Yaani ina maana cha pili hakikumalizika hicho kinaitwa.
Yani kipindi ambacho tunafanya fanya mitihani mimi nikawa nimechimba.
Kabisa.
Huyu anatamani kipindi hicho ingekuwa ndo corona imeingia. Kupata likizo ndefu.
Ya, kwa babangu tukapishana kidogo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapambana ili mimi nisome.
Ehe.
Alafu unaleta ujinga.
Alafu ya tukawa tumegombana, kwa nikakimbiaga nyumbani, nikaenda kwa nikawa naishi Tandika kwa mama.
Wale wale.
Kwa tukawa tunaishi hivyo, lakini baba hakusita pia kwa sababu ni mtu ambaye yeye ndio furaha yake kiukweli.
Mko ngoja kwanza kabla hujaendelea. Wewe ni mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa kwanza kwa baba.
Okay, mko wangapi?
Tuko watatu.
Ah, kwa hiyo ni festival.
Kwa alikuwa ndo baba anaamini.
Tegemeo.
Kabisa.
Yaani anawekeza wewe ndio uje utulee sisi tukizeeka hapo baadaye.
Kabisa.
Alafu ndio ukakimbia shule. Kweli ulimkwaza sana mzee.
Yeah. Yeah.
Mbali na hilo, mzee akikaa sehemu anasema nina jembe langu. Na dume langu bwana lipo hapa mjini hapa, hilo nategemea. Afu wewe unaleta mambo ajabu.
Na akikutambulisha anakuhitaji huyo.
Haredi.
Khalid,
Yeah.
Na mwanangu Alidi.
ukaenda kujiita Meja.
Wewe uko mtaani unatamba Meja tu.
Meja.
Ehe.
Kabisa.
Haya, tuendelee Meja.
Sasa akusita kuja kunifuata tena kwa mama ili mradi nirudi tena shule. Lakini ndo mimi kwa sababu kipindi ambacho nilikuwa nimetoka home nikawa najishughulisha tu mimi mwenyewe na mihangaiko mihangaiko ya hapa na pale, nikawa naendesha pikipiki nini nini hivyo. Sasa mwisho wa siku baba akaja akanikataza mambo ya pikipiki kwamba ya mambo ya pikipiki,
Boda boda hizo.
Kumbe ulishajiajiri.
akaniambia ya nilikuwa naendesha pikipiki, yani nilikuwa na kabisa.
Wewe mkorofi.
Ko akawa amenifuata akaniambia hizi mambo hizi sio mzuri hivi kwa sababu umekataa shule. Siwezi kukupangia kile ambacho wewe umechagua. Nimepambana mimi usome, umeshindwa. Ko chagua kitu ambacho unahisi kitakuja kuwa kizuri katika maisha yako, aidha nikupeleke labda garage usome hivi, kwa sababu mambo ya pikipiki unaweza ukapolwa, ukafanya nini, ukaanguka, ukaumia, unajua kabisa.
Huko kote alizunguka, aliogopa tu sife mapema.
Ya, kwa sababu mimi kipindi kitu kwa hadi tunakimbizana na mapikipiki, niko nachezea kabisa mapikipiki yale kama mashindano tunaenda kukimbizana nini vile. Kwa akaniambia hiyo sio michezo mizuri, akanikataza vile. Na kwa sababu tayari yani alikuwa tayari kashatoka kwenye zile harakati za kusema kwamba bwana hivi hivi, tukawa tunakaa tu kama marafiki sasa yani.
Mnasikilizana sasa, anakusikiliza unataka nini.
Yani
Yeah, kabisa.
Mnajadiliana.
Kwa nikaona hizi kweli hizi mambo sio nzuri, nikaachana nazo. Tukawa tuna bargain tu mimi na baba kwamba tufanye kitu gani. Kwa ikaja vitu vingi, mambo ya garage, mambo ya nini nini, mimi zote nikawa naona bado haziko sawa, kwa sababu mimi nilikuwa na target kwamba nikipiga kitu, yani kiwe kitu kweli kwamba nifanye kazi ambayo itaniingizia pesa.
Mambo. Wewe unataka kupiga mshindo wa pupa.
Ya, yani kwamba unapiga ile, kuna kazi ukifanya yani kweli unaweza kusaidia hata mtu akikupigia simu na shida hata laki, laki mbili inakuwa chap. Basi tukawa tunaenda tunashindana, mwisho wa siku ndo babangu mkubwa mimi ni Jamali Kisongo ambaye ana kituo, ana akademi ya mpira. Kwa hiyo nikarudi kituoni kwa sababu nilikuwa nacheza mpira. Nikarudi kituoni, nikawa niko kituoni nacheza mpira. Kwa hiyo baba akawa ananisupport kwa kile ambacho ninachohitaji mimi.
Ndio.
Nikarudi kule kwa nikashirikiana babangu mkubwa na babangu mzazi, tukawa tuna Tunashirikiana ili nifike sehemu fulani. Sasa kipindi nacheza mpira na huko ndo nikawa najihusisha na mambo ya muziki. Kwa nikawa mazoezini, huko naimba muziki, mazoezini naimba muziki, mwisho wa siku kwenye muziki nikaona kuna yani
Kunalipa.
Kuna mwanga.
Yani kuna mwanga kwamba watu wana appreciate kile ambacho nafanya. Babangu alikuwa ajui kwa sababu nianza kufanya muziki baba ajui. Kwa hiyo mwenyewe alikutana nazo tu huko.
Juu kwa juu.
Akaniambia yeye mwenyewe akawa anazipenda afu ajui kwamba mtu ambaye anaimba ni nani.
Si Meja tena ushabadilisha jina baada ya Lidi ukajiita Meja.
Msanii anaitwa Meja huyo.
Basi ikawa imeenda hivyo imeenda hivyo. Ugomvi sasa ukaja kwa babangu mkubwa. Babangu mkubwa yeye alikuwa anataka mimi nicheze mpira. Alafu mimi sasa nishaanza kwenye mambo ya muziki. Kwa hiyo yani katika vitu ambavyo alikuwa hapendi niko. Alafu akaja kusikia muziki yenyewe anaimba singeli. Kwa akawa aniulizi yani, ila akawa ananipa ile Mbona umetoka hosteli?
mikausho mikali.
Mbona nini? Unajua, kwa nikawa nabaki tu kule yani mimi hosteli nikitoka tu yani lazima anipige simu nini. Kwa nikawa nabaki tu kule.
Anakuzuia sasa usiende huko kwenye singeli.
Yani kama ananifunga ili mradi nisitoke. Kwa hiyo ikawa imeenda hivyo, mwisho wa siku sasa ikabidi tu kwa sababu nyimbo zikawa zimesogea na yeye mwenyewe akawa anazisikia, akawa anajiibia tu mwenyewe, anaingia YouTube anaangalia afu anakaa kimya. Baadaye akija ananiambia kumbe wewe ndio umeimba ile nyimbo fulani. Ile nyimbo mbona mzuri, unajua kuimba. Yani yeye mwenyewe akaanza kupenda kile ambacho anafanya. Kwa hiyo imeenda hivyo hivyo, mwisho wa siku ndo nikawa nakosa ule muda wa kuwa pamoja kati ya mpira na muziki. Kwamba nikawa nishaanza kupata show.
Ukaamua kuachia moja.
Ya, kwa nikaona hapa inabidi ili niende inabidi niache moja. Kwa kama naacha muziki ni base kwenye mpira au niache mpira niende kwenye muziki.
Base kwenye muziki.
Kwa nikaona huku kwenye muziki kuna mwanga zaidi kwa sababu nilikuwa tayari nishaanza kujiingizia kipato kwa sababu nafanya show hata Ya, pale pale hapo bado hapo nilikuwa bado sijaanza ya.
Ushaanza muziki mnene? Bado, eh?
Kwa kwamba ile 200 300 za mtaani zile napata, nikaona sasa niki muda ambao inabidi niende kwenye show huku inabidi niende mazoezini. Sometimes narudi saa 11 alfajiri afu saa 12 niwe mazoezini. Kwa nikawa na miss hizo sehemu. Mwisho wa siku mzee akawa tu amejua kwamba huyu bwana achana naye.
Mwanamuziki huyu sasa.
Kwa kwenye muziki
Kwa nikawa hata nikiwa mazoezini na ananiambia tu wewe msanii. Msanii yani hivyo, kwa kama amejiwekea tu kwamba au msanii bwana. Kwa hiyo nikakuniwekea ile maanani kabisa kwamba muda wote nitakuwa mazoezini.
Na hujawahi kumuuliza hilo jina la msanii kwa lengo lipi yani anakuta msanii? Yani kwenye engo ipi?
Kwa kuimba.
Yani sikuwahi kumuuliza ila
Wasanii wako wengi. Labda mzee kwa usumbufu aliopata akaona huyu naye msanii, msanii tu ananivuruga vuruga.
Yani yeye alikuwa anatumia kwamba ile fulani ajeja mazoezini ashtuki. Huyu msanii bwana.
Msanii huyo.
Kwa hiyo ni msanii huyu katoka labda katoka kwenye muziki au katoka wapi, kwa amwache. Kwa nikawa tu naishi hivyo hivyo, mwisho wa siku ndo nikapata nafasi ya kufika redioni. Ndo siku ya kwanza kabisa dada Asha ananileta kwa boss Sebo. Nikafika moja kwa moja kwa bosi. Yani ndio kama mara yangu ya kwanza, unajua naenda kukutanishwa na bosi hivi live. Nikafika kwa bosi nikaongea naye, akaniambia hii nyimbo ni mzuri. Kwa mnaonaje? Kwa nini tusimpe uondo? Unajua uondo ukimiliki uondo, ukiambia uondo, anasema uondo mbona kama nimepelekwa mbali zaidi? Kwa sababu mimi nitegemea nitaanza huku labda kwenye sungusungu, nitapiga vile vipindi vyangu vile ambavyo yani sio hazina ya time kubwa zile.
Hausikiki sana.
Uondo nikasema kwanza nikaanza kuiogopa ile interview. Alafu mtu wenyewe naenda kukutana naye ni Dadina. Unajua nikasema mama yangu. Kwa hiyo nini nikawa ila nikaamini kwamba naweza nikafanya kitu kizuri. Kweli ilipofika ile siku nikafika kwenye interview. Nakumbuka nilifika saa 4 ile.
Uliwahi?
Saa 4.
Yaani kipindi saa 6 kaja masaa mawili kabla.
Uhondo.
Eti baba Meja amekusumbua sana.
Kiasi alianza matatizo kwenye darasa la 4. Darasa la 4 kidogo. Baada ya kufanya mtihani wa darasa la 4 ile kidogo akawa mzito mzito kwenda shule.
Tukutu.
Tukapambana pambana kidogo mpaka anafika kwenye darasa la 5. Wenzake tayari shenge la 5, lakini yeye bado Na hen.
yuko nyumbani. Yuko karantini.
Na kwa bahati mbaya kidogo ulikuwa watu wa mamake tulianza kuachana kipindi kidogo. Sasa nilikuwa nahangaika naye mwenyewe. Lakini kwa muda huu hapo nikawa nimepata mke. Na yule mke akasema bwana, kwa nini huyu dogo asisome? Kaambia mtu ananisumbua, anambia hapana. Tujitahidi ili asome.
Arudi shule.
Kweli tukapambana hivyo, akamchukua akarudi shule. Kurudi shule, yani ni kitu nilichokuwa nashukuru kwa sababu kichwani ilikuwa iko vizuri.
Ila wenge.
Ila wenge kwa sababu aliporudi shuleni tu basi mambo yakawa vizuri. Anapasua kwenye mtu wa pili, wa kwanza, kashuka wa tatu, umeona.
Afu na wewe unapata mawazo, mbona hataki shule, akili anazo mtoto.
Mbona hataki shule? Ikaenda mpaka alipofika kwenye darasa la 7 vile akaanza wenge. Walimu wakasema bwana, huyu jamaa bwana yuko vizuri, hebu jitahidi bwana mlete. Kweli alikwenda kipindi cha mwisho anakaribia kutaka kufanya mitihani.
Lakini alipofanya mtihani mule mule kapasua vizuri kabisa. Nikaona hapana, siwezi kumwacha.
Darasa la saba hiyo.
Lazima darasa saba, lazima nipambane naye huyo aende. Kweli kufika form 2 akagaili.
Akagaili.
Umeona bwana? Alipogaili ndio ile akaingia mtaani, umeona Yeah.
Akaenda kwa dereva boda boda. Yaani wewe.
Lakini nikafikiria nikaona taa siwezi kumwacha leo akiingia dereva boda boda. Tunasikia watu wanavyo katika miguu. Siku mbili tatu tayari nitaanza kudumia kiwete.
Haujapata kesi ya kishundu, kishantu ile sijui kishantu.
Hapana.
Haujapata hiyo. Maana kama alikuwa anafanya mashindano ya bodaboda, anaweza akatokea kishantu mwenyewe ulijua akamwambia dereva wangu huyu.
Hapana. Za chukua twende wale. Kwa hilo nilikuwa nashukuru. Kwa hilo nashukuru Mungu tangia mapema hakuwa na staili hizo zile za usalamavi, hapana. Ile yeye mwenyewe tu alikuwa na wenge lake tu kichwani ambacho akili yake anajifikiria mwenyewe vile anavyotaka kufanya, umeona?
Mngempeleka kwenye mizimu, mizimu labda ingemtapikia.
Hujawahi kumtandika huyu baba siku moja ukapiga ukasema leo unapiga mimi mpaka nitaua?
Yaani hiyo katika maisha yake hawezi kusahau kwa sababu alikuwa anapata changamoto sana kuhusu hilo. Mimi nikirudi hajaenda shuleni, tunapambana vizuri sana.
Ehe. Unatandika.
Yeah.
Alafu baba wa staili hii ujue ndio sio wale wa baba wa bakola. Huyu baba wa ngumi, mateke nini?
Ulijuaje?
Yaani anakunja.
Ni wale baba, wewe si unajua mwanaume, tupigane.
Wewe tupigane.
Wewe si ni mwanaume umeshakuwa sasa. Wewe mtu mzima.
Sasa
Na ukimwotea tu kuna sema akihisi imeingia na kutoa meno. Apiga moja tu kwenye kinywa.
So anajua huwezi kupigana naye, kwa hiyo wewe unatulia.
Hawezi kurudisha. Kweli nikifika la kata la funua, lakini mtoto anakubali, basi
Hiyo ndio safi hiyo. Safi hiyo.
Kwa hiyo kama kichapo umempa.
baba nimekosa tena shule. Sana tu. Sana tu. Sasa alipofikia kwenye form 2 ile alipoingia mtaani, huku tayari wenzio washafanya mtihani, shaingia form 3 na mwenyewe bado yuko mtaani, kimcheki yuko kwenye boda boda, nikaona hapana, huko anapoenda sipo.
Safi sana.
Atakufa huyo.
Sio.
Nikarudi nikakaa naye chini kama rafiki yangu. Bwana ndugu yangu shule ushaacha, sasa mazingira
Hutaki, sio kaacha,
Na hutaki.
tunafanyaje?
hataki shule.
Utaki shule, mazingira tunafanyaje? Umeona bwana, basi kwanza mimi natafuta maisha, ngaambia sio kwa staili ya boda boda.
Ndio.
Nikamwambia boda boda bwana, utakatwa mguu, utachukua nyundo ya kichwa, watu watachukua pipiki, umeona bwana.
Na wakati ule watu walikuwa wanauliwa watu wa bodaboda sana.
Umeona kipindi kile. Kweli akanielewa, akaamua kuachana nazo habari kama alivyokuambia, akaingia kwenye mambo ya mpira.
Kwenye soka.
Kwa hiyo kwa kule, kwa sababu mimi mwenyewe mpenzi wa Msimbazi, nikaa namsupport.
Mpenzi wa nini?
Msimbazi, Simba Sports.
Simba, Simba.
Yeah.
Simba. Simba hii.
Ndio.
Bana wewe.
Kumekucha tena.
Ndio maana umechangamka.
Kweli.
Rudi huku kwenye maongezi baadaye.
Umechangamka, yani umekaa Simba Simba. Tuendelee babake Meja.
Sasa.
Mnyama huyo anaongea mnyama. Baba na nusu mnyama.
Nikaa namsupport kidogo ili mradi afike mbali.
Kakunu hapo.
Umeona bwana.
Kwani wewe shabiki wa timu gani?
Akaangalia huyu lazima alisi kwa babake.
Kalisi. Nataka nilizania na kuvuruga labda anashabikia vitu vingine.
Umeona bwana. Basi huyu bwana mdogo nakuta kaingia katika mazingira yake. Kwa kweli nilikuwa sifahamu.
Yeah.
Wakati anayefanya muziki
Ila wakati anafanya muziki mimi najua yuko mpirani. Lakini kwanza nilipata simu ya kuulizwa kwamba huyu mtu yuko wapi, mbona mazoezini hatokei? Kwa sababu kuna safari ilipatikana wachezaji wawili ili waende nafikiri kwa Gabon
wa mpira.
wa mpira, umeona bwana.
Do.
Kwa hiyo bwana alipata nafasi ile. Sasa kwa sababu yeye mwenyewe ndo alikuwa bado yupo kona kona, nikapigiwa simu, bwana huyu dogo yuko wapi mazoezini aje, kuna safari hivi na hivi na hivi. Nikimcheki anambia basi father nitaenda mazoezini, lakini ikawa ndo hivyo. Sasa kuna jamaa siku ndo ananiambia bwana msupport bwana kijana anafanya vizuri yule, anafanya vizuri katika staili gani? Anambia bwana dogo bwana anaimba vizuri sana. Kaambia anaimba mbona sielewi.
Ukashtuka kidogo.
Anambia bwana anapiga singeli, yani zile singeli zake tofauti kabisa na zile. Umeona bwana? Kaambia bwana hapana, mimi bwana nataka singeli ambayo naipenda ni kuna nyimbo moja ilipigwa ilikuwa ni Mario ile. Umeona bwana, kuna nyingine ilikuwa ile Halo. Kaambia mimi hao jamaa nawapenda sana kwa kipindi hata ile mambo bado. Umeona, kaambia mimi nyimbo hizi ndo nazipenda lakini sio singeli zingine. Ambia ndio wewe nenda kwa jamaa wale wanaingiza nyimbo andika Meja Kunta. Umeona? Sasa ukiangalia yale majina yote yananihusu kiukweli kabisa.
Meja Kunta linakuhusu.
Meja Kunta yote yananihusu. Hilo Kunta ni jina langu, Meja hilo ni jina langu.
Da.
Umeona bwana?
Bwana, kumbe
Kaenda kuiba.
Umeona?
kachukua vitendea kazi kaenda kuvifanyia kazi yeye.
Kwa sababu la Meja alianza kulipata mtaani baada wanajulikana babake ni Meja. Dogo Meja, dogo Meja limekaa.
Okay.
Kwa hiyo alipoingia kwenye usanii akaona ngoja amalizie na ile jina la kisera la baba zamani, si unajua?
Kunta.
Kwa baba ulikuwa msela zamani.
Baba ulikuwa msela zamani.
Hiyo zamani kidogo la ujana.
Si ndio, si alikuwa Kunta.
Za ujana.
Huyu ndo ale kina Kunta Kinte. Sasa yeye akapiga ile Kunta tu.
Vile
Sela Kunta Kinte nakumbuka sasa kwa mwanangu nipe tano.
sio kweli. Sio kweli.
Mzee mwenzangu.
Bora bora.
Hukumpa wosia wowote ile kwamba sasa mwanangu umeingia kwenye muziki.
Ndio.
Maana wakati ule bodaboda ulimkalisha.
Yeah.
Wewe miguu itavunjika. Utapigwa nini ile chuma, utaibiwa bodaboda.
Atapigwa nondo ya kichwa, watu watachukua pikipiki.
Haya basi umeshauchagua muziki ndio huo. Hebu njoo tushauriane hapa. Ulimueleza nini?
Nilimweleza kwa sababu unajua muziki una changamoto nyingi. Kwa hiyo baada ya kuona kwanza muziki wa singeli mimi binafsi yangu nilikuwa siupendi. Kwa sababu niliona changamoto ndo zile zile, uni na nini.
Uni mwingi.
Masesela wenyewe wanaitwaga masesela.
Lakini kwa nyimbo zile zilizokuwa napiga mimi mwenyewe zilinivutia.
Zina message.
Kwa sababu zile message zake zinakwenda hata mtu mzima ukirudi nyumbani ukitulia ukifungulia unasikiliza vizuri tofauti na zile. Kwa hiyo baada ya kuona hizi anaendelea vizuri nikamwambia bwana sikiliza nikwambie mwanangu. Muziki una changamoto nyingi. Umeona eh? Kwa hiyo kwa mazingira ya kuwa makini kwa shughuli unaoifanya nafikiri itakuwa ni salama na inaweza kuingizia kipato. Kwa hiyo cha msingi kuwa makini katika muziki wako, mimi nitakusupport kwa hali yoyote ile. Lakini zidisha sana umakini. Angalia nini kile unachokifanya, mambo mengine mheshimu mkubwa, mheshimu mtoto na waliotangulia kwenye sanaa. Jaribu kuwasikiliza kwa makini, utafika mbali. Kwa hiyo nilijaribu kukaa naye na akanielewa. Na niko naye bega kwa bega mpaka hivi sasa.
Changamoto kubwa kwenye mziki huku. Kuna wadada wa mjini waga wanajiingiza kujiweka katika mazingira.
Yote nilimaliza Sio nitaacha nini ndugu yangu eh?
Ulimaliza hiyo? Sasa si yeye alikusikia kwenye hilo?
Lazima nisikie.
Maana anavuma naye huyu.
Lazima nisikie.
Fundi huyu mtoto huyu Meja. Meja wewe mbona umekuwa mkorofi hivi?
Kwani wewe umesikia habari gani?
Meja.
Umesikia habari gani za Meja?
Si wa dada zetu hawa?
Wepi?
Ana dada yetu mmoja juzi hapa alitaka kutolewa nini, alivishwa pete afu kavurika baada ya wiki. Meja nasikia naye.
Kwani Meja pale naye ka nani? Kapita.
Muulize mwenyewe huyu hapa huyu. Mimi maneno hayo unaniuliza mimi na Meja mwenyewe ndio huyu hapa. Meja baba tuthibitishie hilo. Maana mzee alishakwambia changamoto hiyo.
Eti Meja. Meja. Ngoja kwanza, wewe umetoa ya kwako. Meja yuko hapa ndo atatuambia ukweli. Meja.
Ndo aseme
Kwa dada yetu ulivisha pete pia?
Yeye swala la pete sijui, lakini au mengine mbona live?
Eti
Mzee anakuhusia wewe utaka kusikia?
Hivi mjue mnamchongea huyu mtoto kwa baba yake?
Swebe, mbona unanichongea sana?
Hapana, hapana. No, mimi pia wewe nataka nikukanye. Mimi si mshua master, nalinda wa kwangu na wengine pia. Sasa kumbe sasa wewe unanionaje mimi?
ndo baba mdogo. Na shangazi zake tuko hapa.
Sasa nyosha maneno hapo.
Haya Meja, ongea.
Tuambie si familia hapa, baba huyo, mimi baba mwingine mshua master, shangazi zako au dada zako hapa, ndugu zako wengine tuko humu ndani, nyosha.
Haki ya Mungu.
Hichi ni kikao cha familia. Tuko sebuleni kwetu hatusikii mtu yeyote.
Ndio.
Yaani kama kuna mtu yani sio humu ndani, usizanie kama kuna mtu jirani anasikia akipita. Tuko humu sebuleni kwetu, maliza.
Dina ushazima maiki? Shangazi kazima maiki. Ndugu yangu yule wifi ndo anakuwa mkwe. Shasahau.
Mkwe wetu.
Aseme sasa, nyie mnaongea nyinyi, ngoja aseme.
Kiukweli mimi sijawahi kusema mambo ya pete sijui nini, hapana, mimi sijafika huko.
Ila
Ulichowahi. Tunachotaka hicho ulichowahi.
Kiukweli Sebe, kaa mbali na maiki.
Kiukweli ya tatu hiyo. Kiukweli ya tatu hiyo natoka mimi.
Kiukweli tulikuwa tuko kwenye mahusiano.
Msogea kwenye mic wakati unaongea hilo jambo.
Sasa mic umezima.
Sasa
Si tuko kifamilia, hatutakiwi kusikika.
Hili jambo la kifamilia zimezimwa hizi.
Mlikuwa kwenye mahusiano. Mlidumu muda gani?
Yeah. Tulikuwa kama tuna miezi mitatu hivi.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu hivi. Yeah. Na mimi kwa sababu yani babangu mimi ndo rafiki yangu kiukweli. Yani ndo mtu ambaye yani naweza nikamwambia chochote kile, yani chochote kabisa, ni mtu ambaye naweza
Ndio.
Hili nalo ulimweleza.
kumwambia. Yani chochote mimi naweza kumwambia babangu kabisa.
Kwa na hilo ulimwambia. Kwa baba kumbe alikuwa anamjua yule kama mkwe.
Mshua hili unalijua hili kidogo. Sema wewe umejitahidi miezi mitatu, kuna mtu ana siku 4 tu. Kuna dade.
Kavisha pete kaondoka.
Knockout. Yaani huyo alikuwa kama anacheza zile ngumi za Tyson.
Unajua kiukweli kipindi ambacho mimi nilikuwa naanza kukutana na Jackie, tulikuwa tu washikaji kawaida.
Mmenielewa nyewe wengine? Umekutana na nani?
Ehe, ilikuwa washikaji.
Ehe.
Endelea.
Tulikuwa tu washikaji na tukawa tunasapotiana hivyo, kwa vitu vingine vikaendelea.
Mkajikuta mmependana.
Yeah, lakini tulikuwa tuna future ya kusogea sehemu fulani, ndio maana katika kipindi tuko kwenye mahusiano hakikuwahi kutokea kitu chochote kile, yani kwamba kulikuwa kuna chochote kwamba sijui nini kiki hakuna, na hakuna hata ambaye mtu alikuwa anafahamu.
Ndio.
Kwa tulikuwa tunaishi tu hivyo kwamba tulikuwa tu kwamba bwana ni mtu ambaye anaweza watu wanahisi, lakini na hata sisi tulikuwa tukiulizwa tuna cash yani
Watu wakuwa wanahisi hisi tu lakini hawajui.
Mnapotezea.
hivyo.
Ila mshua ukamwambia.
Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye alikuwa na mimi tu muda wote na alinishauri vitu vingi.
Uhondo.
Yani hatujaachana kusema kwamba ile bwana nini, hapana, tulikosana kwa kila mtu akawa yuko
Kaka kimya.
Akauchuna.
yeah, kabisa.
Ulivyosikia hivi juzi kavalishwa pete roho iliuma.
Kwa sababu hamjaachana,
Sasa ataachaje kuumia roho?
Ya kiasi kiasi, lakini sio hivyo, kwa sababu Kiislamu sisi mtu anapofikia wakati ambao anaweza kuolewa, alafu wewe ulikuwa bado haujatoa barua, haujafanya chochote, anapotokea Muislamu mwenzako na akataka kuoa, ukipinga hapo unapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
mmenuniana tu.
Ni kweli, ni kweli.
Ko nika bless kwa sababu haya ni mahusiano kikubwa.
Ukamtumia message.
No, sikufanya chochote.
Kaa kimya.
Ya, nikaa nimekaa tu kimya, nikaangalia vitu vilivyokuwa vinaenda. Lakini na baada ya kutokea siku mbili tatu matatizo yao ko hivyo tu mimi nikaa nimekaa tu kimya.
Walivyoachana ukafurahi?
Hapana, mimi nimekaa tu kimya, sijafanya.
Umefurahia mwenyewe.
Mtaachana tu.
Yaani wewe ndo katika ile mtaachana tu. Kwa hiyo wakati unaona yule bibi anavishwa pete, baba hajakupigia simu baada ya tukio kulisikia na yeye, kwa sababu wewe ndo mshauri wako na wewe ulienda kumueleza hilo jambo wakati unaliingia.
Hapana, baba alikuja akanitext kama siku ya pili yake.
Mshua.
Akaniambia, mbona sielewi huko vipi?
Nasikia mkwe huko.
Naona vitu vinaendelea endelea. Nikamwambia hamna, nitakupigia tutaongea vizuri kwa sababu
Wewe ukamwambia kwa mazingaombwe tu hayo yatakwisha.
Okay. Hizi ni story tu juu juu, lakini Meja, kuna jambo moja ambalo lilijitokeza.
tuendelee. Naam.
Mimi nataka kufahamu.
Yeah.
Ulitokea uzushi, sio mlicreate, ulishaongea, umeongeongea sana about it.
Yeah.
Na sijui kilikuwa ni kifo cha uongo cha kupanga.
Yeah, okay.
Mzee tuliongea naye hapa EFM, walienda hadi nyumbani
Yeah. Yeah.
Yeah.
ukakutwa kumewekwa msiba ambao haujulikani.
Yeah.
Maana hata familia ilikuwa ile ni msiba si msiba.
Yeah.
Kwa sababu alikuwa yuko nje.
Jamani, uko EFM mtuambie mtoto wetu mlikuwa naye nyie kwenye show.
Yeah.
Tanga ile.
Tuache hiyo story. Mimi nataka kujua ulirudi nyumbani kusemaje? Nyumbani ushawatia simanzi sana.
Yeah.
Siku ambayo nimerudi tulikuwa niko hotelini na nikawa nawasiliana kwa sababu niliwasiliana na familia asubuhi. Kwa hiyo nilipofika hotelini pale baadaye wakaja tukakutana kwa sababu sikuweza kwenda kule. Kwa wakaja tukaongea pale. Kwanza ilikuwa ni furaha kwanza tu kuonana. Ya, tukaonana na kwa sababu katika vitu ambavyo nilikuwa nawaza nilikuwa nafikiria kwanza nyumbani. Yani watu wakoje, yani nilikuwa tunataka niwaone kwanza mama, baba, yani wako kwenye hali gani. Kwa hiyo nilipokutana nao kwanza nikaridhika kwanza kwa nafsi kwamba wazazi wangu nimewaona. Na pia
Hakuna alokufa na pressure.
mwanangu, bibi nani nikawa nimeonana nao pale. Kwa baada ya pale tukapanga vitu vingi kwamba tutaongea kwa muda ule tukaongea. Kwa tukakaa kama siku tatu mbele, kikaitishwa kikao cha familia na mimi nikabidi niende. Tukaenda tukaongea. Kwa baada ya kuongea ikabaki tamko ni la familia kwamba wao ndo watadili na hivyo vitu.
Lakini hawakukusema kwamba labda umefanya kitu kibaya?
Hapana, kwa sababu kitu ambacho kilichotokea ndo nilichokiongea kile.
Kwamba nilikuwa natengeneza.
No.
Uliwaambia nini?
Ya, niliwaelezea kama ilivyo kwamba
Si hatujui sasa ndio tu.
Yaani ulichoelezea si hatukuwepo kikao hicho. Si leo tuna kikao chetu cha familia hapa ndani. Meja. Hii familia yako pia.
Kwa sababu cha kwanza walitaka kujua kwamba tatizo lilikuwaje. Kwa sababu kipindi ambacho nilichopata matatizo niliwasiliana na mama na ni wote walikuwa nafahamu. Lakini baada ya kutokea zile taarifa kwamba Meja amefariki hivi na hivi ndio zikawa zina changamoto. Kwa akajaji kwamba nani ambaye aloposti, nikamwambia ni G, na kwa nini aliposti, nikamwambia kwamba siwezi, hapana.
Wimbo mpya.
Alafu tulikuwa tuko kwenye plan ya kutoa nyimbo na tukutoa nyimbo. Issue kwamba Meka yeye katika kichwa chake, kwa sababu Meka alikuwa anawasiliana na Waso pamoja na sisi kipindi ambacho tupo kule. Sasa Meka kipindi ambacho sisi tumepata matatizo kule, yeye akameichukua ile kitu kwamba ni kutengeneza attention, kwa sababu Meka kuna tatizo ambalo lilitokea nyuma, alitakaga tu kuna issue tuifanye. Lakini kutokana na mimi na taratibu zangu na mimi jinsi nilivyo na familia yangu, kile kitu mimi nikawa nimekikataa kwamba siwezi kukifanya. Kwa hiyo Meka baada ya kutokea ile akatumia kama fursa ya kufanya kile kitu ili mradi tu mambo yaende. Kwa akawa ameipandisha kama ilivyo. Baadaye kwa sababu mimi Ya kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa na simu ndogo nilivyokuwa nimesafiri.
Bila wewe kujua wala ridhaa.
Na kule tulipokuwepo kulikuwa kuna mtaalamu wangu ambaye mimi huwaga ndo ananifanyia mambo yangu. Kwa
Mganga.
Sofia, maswali gani bwana?
Mtaalamu wa simu.
Mtaalamu.
Mtaalamu wa simu yeye alienda na kiswaswadu.
Mtaalamu.
Sasa alikuwa anataka smartphone.
Kwa hiyo okay, mimi sitaki story iwe ndefu. Kwa hiyo hicho ndio ulichoeleza wazazi.
Yeah, Kwa pale kawa imebaki issue tukutane, kwa sababu hii tulikuwa ni sisi familia.
Wakakuelewa.
Kwa tukakutana na Meka, Baada ya kukutana na Meka ndo tukaongea na issue ikafikia kwamba ilibidi mimi nijiuzuru kwenye management. Kwamba nitoke nibaki tu mimi. Lakini mimi nikaja nikatia hoja kwa sababu mimi ni watu ambao mimi nafanya nao kazi na ni watu ambao wananisaidia kwa namna yani yote ya kiukubwa ya maisha yangu ya mziki na kila kitu. Kwa pia tukija kwenye nia ya Meka ni kazi ziende, kwamba kuna mtu anafanya kitu sio kwamba kwa sababu Meka ana shida hivyo kusema labda anafanya hivi, hapana. Ila alifanya kwamba msanii wangu aiti, yani aende, kazi ziende.
Aende.
Kwa
Kwenye kifo.
Si watu wajue kama kuna msanii yupo. Wewe huoni kama watu walijua?
unajua.
Upoje?
Tulijua kafa.
Okay, tuiache hivyo. Mimi nataka kujua kwa Mshua pale.
Yeah.
Mshua Master.
Yeah.
Baada ya kijana kujielezea hayo yote, wewe kama mzazi, baba ambaye mwisho wa siku anakuwa na hekima zake ili mambo yaishe, yaende, maisha yaendelee, ulimaliza vipi na kijana wako?
Hili nilimaliza kwa sababu kama alivyozungumza, baada ya kukutana kama familia tukamhoji ile swala naye akatueleza kama alivyoeleza hapa. Lakini mimi nikamwambia sawa, katika muziki nafikiri nilishazungumza hapo mwanzo kuna changamoto nyingi.
Ndio.
Nikamwambia hii ni mojawapo ya changamoto.
Ya changamoto.
Umeona, kwa sababu kama alivyozungumza alikuwa alishapanga ajiuzuru na jamaa ili waangalie mambo mengine, umeona. Nikamwambia katika changamoto nilizokuambia hii ni mojawapo. Umeona, na zitakuja nyingine zaidi ya hapa, umeona.
Ya hizo.
Kwa cha msingi relax, tuangalie maisha mengine. Lakini hapo nikarudi tena upande wa pili, nikajaribu kukaa na Jimeka, nikazungumza naye. Basi tukakubaliana mambo yakaenda.
Kwamba hii michezo si mizuri. Kama
Hamkuwahi kuzika mgomba? Kwa sababu kuna mila na desturi.
Hapana. Mgomba ule
amkufanya mila yoyote, maana mtu kuzushiwa kifo sio
ule mgomba mpaka ukiwa tayari ushachimba jeneza.
Kaburi lile likisha chini.
Lakini mimi kama nafikiri ulinikuu vizuri kipindi kile, yani kwanza ile jambo lilikuwa linakuja kichwani afu linakataa. Umeshanielewa eh? Na nilikuwa nawasiliana na Jimeka mara kwa mara usiku ule. Umeona bwana? Kwamba vipi yale nini inakuwaje, nini kinachoendelea, mbona sielewi, lakini nikawa sipati majibu mazuri, umeona eh?
Anarusha rusha tu.
Nikipiga simu sometime hapokelee, nikipiga hivi, lakini mitandaoni kwenye maredio nasikia hivyo, umeona? Lakini nikawa bado siamini hii hali inakuwaje. Kwa mpaka asubuhi bwana father, bwana mazingira kwa hivyo, lakini ndio changamoto ni tukawa tumeyamaliza hivyo. Umeona? Kwa hiyo tukuwahi kufikia huko kwenda kuzika mgomba, huko tukufika.
Kuna zile mila labda, kwa nini mtoto wangu azushiwe kitu kikubwa kama kifo? Unajua amna mzazi anataka kuzika mtoto.
Yeah. Ni kweli. Zile mila tulizifanya, lakini sio mila zile za kienyeji, umeona? Kwa sababu ukishasikia swala hili hapo ni visomo ya baada ya siku mbili tatu nikamwambia bwana mdogo, hebu jaribu kufika kwanza ili tuweke kisomo, kwa sababu mazingira kama haya kuna watu wengine wanapenda utangulie kweli.
Visomo, mkafanya visomo.
Ndio.
Unaweza pitia humu humu kweli kweli.
Kama mtoto ana bip watu watakupigia, umeshaona?
Watu wanapiga ndefu kabisa.
Kwa hiyo tukajaribu kufanya dua, nashukuru Mungu tukafanya dua vizuri, mambo yanaenda. Yeah.
Okay, huyo ni Mshua Master.
Yeah.
Unajua yanapotokea familia nyingi zinakuwa na matatizo mengi ya watoto na nini.
Mengi sana.
Ni namna tu unavolimaliza busara zake, kusimamia watoto mpaka mwisho wa siku wafike pale ambapo wanafika. Huyu ni Meja.
Meja Kunta.
Meja, mzee Meja yule pale, Kunta Kinte.
Mzee Meja mwenyewe. Kunta Kinte.